Kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetang'ula ametangaza kujitenga na kinara wa NASA Raila Odinga katika siasa zake zaidi ya majuma mawili tangu kung'atuliwa kutoka nafasi ya kiongozi wa walio chache katika seneti.
Wetang'ula ambaye amezungumza katika kaunti ya Bungoma sasa anasema kwamba atajihusisha na umoja wa jamii ya Abaluhya na baadaye kutafuta ushirikiano wa kisiasa na jamii zingine.
Sam Gituko anatueleza zaidi.
Tangu kuondolewa uongozini wa seneti, Seneta Moses Wetang'ula amekuwa mwenye machungu, akitisha kuwa mkondo wa siasa sasa utabadilika. Na baada ya kuwasuta wenzake katika NASA waliomtema kwenye wadhifa wa kiongozi wa wachache katika bunge la seneti, sasa Seneta Wetang'ula ameanza safari mpya, safari isiyo na ushirikiano na kinara mwenza katika NASA Raila Odinga.
And for my friend Raila, mimi sina chuki na wewe, lakini safari yetu na wewe imekwisha. Mimi sasa niko na safari yangu.
Wetang'ula akijuta kujihusisha na Odinga ambaye amemkashifu kuwa ni tabia yake kutowafaa kwa jua waliomfaa kwa mvua.
Ile fimbo Raila amenichapa juu juzi ni ile ile alichapa Wamalwa aliporuka akaenda akawa vice president. Akachapa Kalonzo aliporuka akaenda akawa vice president. Akachapa Ruto aliporuka, sasa yeye ni vice president. Sasa amechapa Weta, mimi nitaruka hata kuliko wale watatu.
Vinara wanne wa muungano wa NASA wamekuwa wakitofautiana kuhusu masuala kadhaa katika muungano huo, huku Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Wetang'ula wakighadhabishwa na uamuzi wa maseneta wa NASA, wengi wao wakiwa kutoka chama cha ODM, kumwondoa Wetang'ula uongozini. Swala la maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga pia limegawanya muungano huo, watatu wa vinara wa NASA wakionekana kupendelea mpangilio tofauti, wa NASA kubakia upinzani thabiti. Wiki iliyopita kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alitangaza kuwa chama cha Wiper kitazaliwa upya na kuwa vuguvugu la Kenya moja, kwa kimombo One Kenya Movement. Japo Mudavadi hajatangaza kujiondoa katika NASA wala kubadilisha chama chake cha ANC, amekuwa akishinikiza umoja wa jamii ya Baluhya pamoja na Wetang'ula.
So nyinyi Waluhya msiwe na haya yoyote kuambiwa ya kwamba kuja pamoja ndio tuwe attractive to form a union with other communities.
Wetang'ula alikuwa akizungumza katika ibada ya mazishi huko Nalondo, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Sam Gituko, NipasheWikendi.